Tumerejea, hii hapa ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii hapa ni ST Bongo. Mgeni wangu ni Abby Chams. Tumezungumza mengi, lakini kwa sasa tunaenda kuzungumza mengi zaidi. So Abby, South Africa.
Yeah.
Nilikuwa naangalia page za yako wewe, ya Lunya, Aslay, ya Jux. Ile cream ya Bongo Flava ilikuwa iko South Africa, yani Watanzania walienda kudisturb SA, na kuna picha moja mkiwa wote watatu, wewe, Young Lunya na Jux pia, au sio?
Yes. Yeah.
So nini ambacho kilikupeleka South Africa?
Yes. So mimi nilikuwa South Africa tu kwa ajili ya like my own musical stuff. Nilikuwa naenda studio and etc. Young Lunya as well. And Jux, I'm sure, was there for his own like musical activities.
Yeah.
Na mimi na Young Yeah, yes, exactly.
Anaona alisign na Africori, yeah.
So we just decided, sisi as Tanzanians tukutane, chill, vibe, bring some Tanzanian sauce to SA ili wajue, yeah, some Tanzanians were here.
Okay.
So yeah, that just happened. We took a picture and yeah.
Okay. So baada ya muda mfupi sana kwenye page ya Rockstar Africa wakawakaribisha wewe, welcome Abby Chams, welcome Aslay, welcome Young Lunya kwenye record.
Yeah. Yeah.
Ni talent management, sio label.
Ndio. Yes.
Labda wewe ndio utatuambia vizuri.
Okay.
Unafanya kazi vipi na Rockstar sasa?
Yes. Rockstar Africa ni kampuni ambayo it's a talent management company. Kwa hiyo ndo wanasimamia kazi zangu, muziki yangu. Really, yani what they do for me is take my talent to the next level. Yani wanapeleka karama zangu, muziki yangu to the next level, to the next stage, because yani I felt like this was just the right time, muda sahihi tu kuwa na management kubwa ambayo inaweza kusimamia kazi zangu na kuhakikisha kwamba I reach to my, because I have big goals, huge visions, like I see really, really far.
Yeah.
Na Rockstar Africa haiko based, yani iko based Marekani na Tanzania. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki ambao mimi nina imani kwamba my music is global, it's not just Tanzania, not just East African, not just African, lakini it has the ability kufika, to cross over. Yani sijui nisemeje kwa Kiswahili, lakini kufika, kupeleka ya mbali zaidi nje ya mipaka.
Kukupeleka mbali zaidi nje ya mipaka.
Na ninaamini tu kwamba Rockstar Africa ndio ilikuwa management company ambayo ingeweza kunifanyia hivyo, kwa sababu ukiwa na kampuni ambayo ina kurepresent pia nje ya Tanzania, ina bases nje ya Tanzania, in a place like the States, they have the ability to do that for you.
Absolutely.
So basically, that's what's up.
Kwa uko wewe, uko Young Lunya, Aslay na Ommy Dimpoz wa zamani, au sio?
Young Lunya, Aslay. Yes, yes,
Seven umeshakutana naye mkaongea naye. How is she?
yes. Oh, she's amazing. Like, unajua mimi actually kuingia Rockstar ilikuwa inspired na Seven Mosha. Kwa sababu yeye ndio the mwanzilishi wa Rockstar, I'm sure you know. Everybody knows her story.
Yeah, kabisa.
Na kwangu mimi it's such a huge inspiration kwa sababu kwenye muziki industry ya muziki sio tu Tanzania, lakini duniani kote, like all across the globe, there are very, very few women in the industry. Yani kuna wanawake chache sana. Na kwangu mimi just being to, yani, to be paired with a company that is founded by a woman, and not just anyone, but a Seven Mosha, she's such a huge inspiration. Kwangu mimi, I felt like to be in that space, mtu ambaye pia mwanamke mwenzangu anaelewa the struggles of being a woman in the industry.
Yeah.
For me, that specifically inspired me to join Rockstar. Na sasa hivi, she's moved on. She's, as we all know, working with Sony Africa now. Yeah. Lakini ameacha pia kampuni kwenye in such great hands, like such great hands. Sasa hivi the person running the company anaitwa Leo Fire. And just for me, like, unaweza kuona pia the way I'm talking so passionately, like, I think kuwa signed na Rockstar imekuwa one of the best decisions that I've ever made in my life.
Yeah.
Like kama Leo Fire, such an intelligent man. Like kwangu pia is not just a manager, but literally like family. So yani namshukuru Mungu sana for this decision, for this new signing that I've done. And ninaamini kwamba it's what I needed to take me to the next level, to take my music where I see it going.
Okay.
Yeah.
Na bahati nzuri ni kwamba uko na kaka zako ambao wana experience. Omi, Aslay unajua unyama wake kwenye muziki wa leo Young Lunya.
Yeah. Yes. Yeah.
So tayari kati ya hao wanne ushaingia naye hata mmoja studio?
Yes, tumeshaingia studio, lakini sitaki kusema sana. Watu wakae tu, just stay tuned, yes.
Tusubiri hiyo surprise. Aha. Okay. Sasa nataka uniambie experience ya South Africa. Maana umekaa muda kidogo, kuna muda mlikuwa mnaenda kwenye club appearance, eh?
Yes. We were actually invited kuona, I think watu South Africa waliona like We have these Tanzanian artists, Young Lunya, Abby Chams, Aslay, and they were like, we want them.
Ah.
Kwa hiyo wakatu invite. It was a really, really good experience, to just be there and just showcase the Tanzanian sauce. Yani tulipoingia pale club, yani watu, yeah, walijua kweli tumevamiwa.
Mlienda wote?
Na Watanzania, ni South Africa imevamiwa.
Okay.
Hata the DJs, the hosts wanasema, "Hey, Abby Chams, hey, Young Lunya," tunasema, "How who are you? Like, what's happening, you know?"
Oh, yeah.
So it was a really, really great experience. I think it was also an opportunity to represent Tanzania and who we are and what we're capable of doing. So it was really fun. Yeah.
Ulienda pia Trace, naona hata Young Lunya pia alienda. Ilikuwa ni interview ama mlienda tu kutembelea pale?
Yes. Yeah, walitu invite kutembelea to see the headquarters, how we can maybe collaborate in the future. Yani walikuwa kama wanataka just to have like a relationship. So it was really, really nice.
Okay.
Yeah.
Na niliona kwenye post moja jamaa ambaye namfuatilia, namfahamu hata Matthew Mensa, ni mtu wa PR. Ulimshukuru kwa zile nguo ambazo zilikuwa kama za Ghana hivi ulikuwa umevaa.
Yeah. Yeah.
Ile ilikuwa ni location, ile ilikuwa ni video set au ilikuwa nini? Ilikuwa just photoshoot?
I don't know.
What was that?
That was a Ai, yani mimi sitaki kusema sana.
Eh?
Yani mkae tu, yani video kitoka mwangalie kama mtakuta ile scene ama mtakuta, but I don't want to say much. But yes, Matthew Mensah ni mtu ambaye tunafanya kazi naye Rockstar Africa, na yeah, so when we were in South Africa we were together, so obviously akaona atupe zawadi, yani kukumbuka.
Oh yeah. Ah, ni mtu mwenye asili ya Ghana yule.
Yeah, so yes.
Oh yeah, lakini anakaa South Africa. Ndio maana, si ndio?
No, yani yuko can I talk about people?
Nahisi yeah, Matthew ni mtu ana Ugana fulani.
Okay.
Yeah.
Yeah, yani yeye ni nani, mixed race. Yani ni Mghana na pia ametoka nchi Europe inaitwa Denmark.
Oh, oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Lakini anakaa based in SA.
No, hayuko based SA, yuko based Ghana.
Oh, kumbe yuko Ghana.
Yeah.
Okay.
Lakini kwa sababu tunafanya kazi naye tukisafiri, yani kama rockstar, na yeye pia yuko nasi. Yeah.
Okay. Oh, so umefanya zaidi video au umerekodi pia?
Yeah, nimerecord, nimefanya video, yani da, ile trip ilikuwa, it was hectic.
Umefanya vingi.
Very, very hectic. Lakini yani mimi niko excited sana, yani I can't wait, yani watu waweze kuona yani kila kitu ambacho nimekuwa ninafanya, yani I'm just excited, yo.
Okay.
Yeah.
So umeobserve nini South Africa kwenye industry yao?
Yeah.
Kitu gani ambacho labda kimekaa kichwani ukasema hii kitu kikileta kwetu pia ni kitu kizuri?
Yeah, kitu one thing ambayo nili notice South Africa, wako very aggressive kwanza, na they really believe in their sound. Yani kama kwenye club wanasikiliza tu muziki ya South Africa basi, yani kama muziki labda kidogo, labda dakika 5 ndo watatoka, yani watapiga other things, afro pop, R&B, hip hop, rap, afu pop, wanarudi tena.
Si mziki wao tu ndo wanacheza. Yeah.
Mimi in my head yani niliwaza, yani I wish Tanzanians tungekuwa proud na sound yetu wenyewe, like our own bongo flavor, like we raise it up high, we're proud of it.
Tuwe hivyo pia. Yeah.
Yani hatujali kama unaleta mapiano zako, unaleta sijui nini, rap, what, lakini we take pride in our bongo flavor.
Tuwe selfish kidogo tu.
I think that would be something that would make our music go very, very far, and something I noticed in South Africa. And personally, I really respected it. Mimi mwenyewe nikasema, da, in Tanzania, we really just need to just really, like, we need to be proud of our sound, kwa sababu sisi wenyewe when we're proud of our own sound, then other people wata recognize pia. Yani tusijaribu kuwa kama ma Nigeria, tusijaribu kuwa kama mtu yoyote, tuwe tu wa Tanzania, have our music sound like us.
Oh yeah.
Yeah.
Oh, speaking of wa South Africa kupendelea zaidi nyimbo zao, ukisikiza hata radio zao ni hivyo hivyo, yaani asilimia 95 ni nyimbo zao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wataweka Marekani kidogo, Ed Sheeran si nani, wanarudi.
Kidogo Afro pop kidogo, lakini wanarudi.
Oh yeah.
Yeah.
So I think hiyo pia imewafanya in industry yao iwe ijitosheleze ndani tu, wanakuja zaidi kwetu huku.
Yes, yeah.
Well, so timeline, lini sasa hizi haya yote mazuri ambayo umekuwa ukiandaa tunaweza kuanza kuyasikia ama kuyaona pia?
Yeah. Yes. Yeah, very, very soon.
Eh?
So the way the time imekaa, mwezi wa sita, June, ndo everything will start to unfold.
Eh.
So watu wakae tu tayari because mwezi wa sita kuko karibu. So hakikisha mna bando ya internet.
Eh.
Hakikisha mme subscribe ma Spotify, iTunes, sijui nini nini, mweze ku just be a part of this journey that I'm on and just hear everything that I will be sharing.
Okay.
Yeah.
Na umeongea kuhusiana na matamanio yako, your wish, kuona kwamba Tanzania tunafanya muziki ambao una Tanzania zaidi, yani not kufanya kile ambacho wa Nigeria wanafanya, hata wa South Africa pia. Wewe sound yako ikoje ambayo inakuja mpya? Itakuwa na fusion gani?
Yeah, mimi, yani that Abigail sound, I don't know how to describe it. Lakini it's very like it's yani it's like kama fusion ya Afro pop, lakini pia R&B. I think for me ni Afro pop na R&B mostly. Yeah, a little bit soulful, pop-ish, but mostly Afro beats, bongo flavor na R&B.
Okay.
Yeah.
Hauna muda mrefu sana tangu uingie kwenye muziki officially kabisa.
Yeah.
Achilia mbali zamani ulivyokuwa unafanya off and on ama sio kwa uzito zaidi.
Yeah. Yes.
Umejifunza nini mpaka sasa hivi? Kitu gani ambacho unaona wow, nimequalify walau kwa hapa nilipofikia kuhusiana na industry yetu ya Tanzania? Kitu gani kipi ambacho umegain? Moja, mimi naweza nikakusaidia by the way.
Yeah.
Mama alikuwa ananiambia hapa kwamba zamani ulikuwa huwezi jieleza kabisa. Yaani ukiulizwa swali, nadhani hilo ni moja kati ya kitu ambacho umegain so far.
Okay, yeah. That's true, that's true.
Yeah. Na vingine vingi sasa bila shaka unajua.
I think, yeah.
Yeah.
Kweli, kuna vitu with every profession that you do, sio tu mwanamuziki, lakini I guess hata kama ukiwa mfanya biashara, etc., with time you always become better. So for me it's just little little skills, like especially, lakini I think kama kuna kitu moja ambayo personally nimegain is tough skin. I think ukiwa mwanamuziki, mtu ambayo uko sana kwenye in the limelight, in the media, like for me one thing I've got really really gained is tough skin, kwa sababu ish, you meet with a lot of things and very opinionated people, people with lots of opinions, but something, hey, Watanzania jamani, hey, wewe, yani hata I don't even want to get into it, lakini yani aish, you have lots of people ambao wana opinions, hata hawakujui, lakini hata viatu vyako wana opinion, they don't even care, you know what I'm saying?
Yeah. Na Watanzania wamejaliwa kwenye kukatisha tamaa. Oh, I see.
So I've just, for me personally, I think it's just tough skin that I've built. Imenifanya niwe mtu ambaye that's more strong, more confident with myself, kwa sababu nimejifunza kwamba as long as mimi I'm confident in myself and what I do, not to care what other people think. So that's also another thing. Yeah.
Okay. So hii hapa nataka tukufahamu vizuri vitu vingine ambavyo unafanya. Fahamu mara ya mwisho nilikuuliza kitu gani ambacho huwezi kukifanya kwa sababu unafanya vitu vingi sana.
Yeah.
So ume hit the gym pia, unaingia gym sana sasa hivi ama ndi kawaida?
Yes.
Kawaida yako hiyo?
Yeah. No, like I don't know. Mimi I've always been very athletic kwa sababu hata nilikuwa mdogo nilikuwa nafanya sana gymnastics, sarakasi.
Yes.
Yeah. So I think nimekuwa sana someone that's very, napenda sana tu kufanya mazoezi kwa sababu pia ukiwa mwimbaji unahitaji sana kuwa na pumzi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye like nikiwa kwenye treadmill, yani nakimbia huku naimba, yani nahakikisha kwamba hata siku nikiwa nahitaji kuperform like and dance from beginning to end for even saa moja nzima, nisiwe fanya
Wewe unachoka.
yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye I think always nimekuwa nafanya mazoezi sana, lakini labda maybe recently I've just been showcasing it more kwa sababu nataka fans wangu to feel connected with my everyday life. Yeah.
Na ni kwa kiwango gani sarakasi zako unafanya? Unaweza uka backflip?
Oh yes, I can.
Unaweza? Au?
Well, I don't know, kwa sababu sarakasi ambayo nimefanya ni sarakasi za trampoline. Kwa hiyo naweza kufanya lakini nikiwa on that gym trampoline.
Oh, okay.
Yeah. Lakini naweza kufanya other things. Yeah.
Vingi lakini unaweza kufanya.
Yeah.
Na yoga pia unafanya.
Yeah.
Vipi unafikia?
Yeah, yoga pia.
Maana kuna muda ulianzisha kama program kabisa ya yoga.
Yeah, yes, nilikuwa nataka.
Iko inaendaje?
Yeah, unajua I've just really been focusing on music. Like in the future ningependa sana I want to do like a little yoga session, just for fun. But yeah, bado nafanya yoga too in my spare time kwa sababu ni kitu ambayo unajua kuna siku labda you're not really in the mood kwenda jogging au in the mood to lift weights. Unataka ku just kind of, because yoga is more like, it's really therapeutic. Kwa hiyo on those days where you want to be fit and you want to be healthy but you also just want to take time for yourself, that's what I go to.
Inasaidia nini yoga? Mtu kama mimi kwa mfano, inaweza ikanisaidia kwa lolote?
Yeah. Yes. Yeah, kabisa. Haikufanyi tu uwe fit, lakini inakufanya uwe, it's really good with stress management kwa sababu yoga inachokufanya yoga, sorry, nimesema hivyo nikakuimagine ukiwa unafanya yale mambo sana.
Okay. Itakuwa ni vioja huko.
Yeah, it was very funny in my head.
Watoto wangu watacheka sana wakiniona.
Nah, it's okay though. It's fine. It's a process. Try to slowly, slowly.
Okay.
But yeah, Yoga inakufanya inakuweka your body in a state of stress. Yani unajikunja kunja, lakini inakufundisha kuwa even in those moments to still be one with yourself and to breathe and find peace.
Okay. Yeah.
Yani kupata utulivu hata ukiwa kwenye that stressful situation. So I think it's not just good kuwa fit, lakini pia inakusaidia mind yako, inakuprepare how to deal with stressful situations with your breathing. So yeah.
Nadhani hata mimi siku nikivaa pensi yangu nikaanza kufanya yoga watu watanicheka sana, lakini ni muhimu kwa sababu umesema kweli in mental health ni kitu inawasaidia sana. Na wewe umekuwa ukiadvocate sana kuhusiana na masuala ya afya ya akili, au sio?
Yeah. Yes, kabisa.
Well, so Abby, unapokuwa umerelax nyumbani, hauna kitu cha kufanya, like, unafanya nini?
Yeah.
Nini hobi yako zaidi?
I don't know, like mimi, to be honest, muziki sifanyi tu kama biashara.
Yeah.
Like sifanyi tu kama career yangu, lakini ni kitu ambayo niko passionate nayo sana. Hata nikiwa sifanyi chochote, nitaenda tu chini kwenye piano yangu nitapiga hata even for a whole hour mpaka mama yangu anasema, "Do Abby, sasa now it's a bit too loud," so labda nitapiga instruments. I don't know, napenda kusoma. I'll read some books or I'll walk my dogs because napenda sana ambao we have dogs at home.
Una wangapi?
Labda kama like we have one tiny one in the house na we wawili Rottweilers na wawili German Shepherd. Yeah. So I don't know, that's what I do. Mimi ni mtu ambaye napenda, I'm very family oriented. Like kiukweli sina marafiki wengi sana.
Okay.
Lakini I'm very oriented around my family. So kama sina kitu chochote cha kufanya, I'll just be with my family, like labda, I don't know, sitting on the dining table, labda tunapiga story ama like just chilling really. Yeah.
Ni wimbo gani wa msanii wa nje, wa ndani, pote pale, ambaye unapenda sana kukaa kwenye piano kupiga tu ile melody zake? Wimbo gani? Just mmoja,
Just one.
like unapenda yani inavyo sound.
I don't know. Like, okay, kuna nyimbo inaitwa Naked.
Ya nani?
Very weird name.
Yeah.
By James Arthur.
Okay.
Yeah, it's a very, to be honest, ni nyimbo ambayo it's very average, lakini nikiwa naipiga kwenye kinanda, it's like my go-to. Like I love the way that it sounds on the piano. Yeah.
I can imagine ni ngumu kidogo, sio wimbo mrahisi.
I guess.
Maana James Arthur si ni mwanamuziki wa wapi hata sijui.
Yeah, ni mwanamuziki wa Uingereza.
Okay.
Yeah, he's very
Maana mwingine angeniambia Beyonce, Ciara, ni wale tunawajua sana. Kwa hiyo ukiona mtu amekutajia msanii ambaye yuko kwetu sisi naweza kuona na vichochoroni, lakini ni mkubwa kule, lazima wimbo utakuwa na something very special.
Yeah, he's a very great artist.
Okay.
He's a vocalist, and he's not just a singer, but like he's very talented, and his music is very, it's like he makes ballads. Yani they're like heartfelt songs about like heartbreak. And so for me, it's a very emotional song on the piano. It sounds very nice. Maybe next time I'll play for you. Yeah.
Na unaendelea pia kujitrain kwenye dance?
Yes, kabisa, kabisa.
Okay.
Like I said, yani mimi kila siku is a learning experience. Na mimi waga watu saa zingine wanaicheka, lakini mimi nikiwa nafanya muziki siangalii kama muziki, naangalia kama ni sport. Yani kwangu mimi kuimba na kufanya, it's like a, unajua, kama Ronaldo, right?
Yeah.
Akiwa anaenda lazima aende gym. Yani haijalishi ni how great of a football player he is. Yani ana talent, ana karama, lakini bado lazima afanye training, lazima bado aende gym, lazima, that's the way it's supposed to be, lazima, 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 exactly, kuwa fit.
Ni lazima yani. Inamlazimu kufanya hivyo ili kuwa fit.
Wakimaliza kufanya like games, waga unajua kwenye sports wana yale ma report, yani umecheza hivi, this, this, that.
Yeah.
Mimi ndo ninavyofanyaga na muziki yangu. Like I make sure kila siku najitrain, I make sure kila siku kwamba I hit the gym ya muziki, like my gym, like I go, I practice and all of that stuff. Napenda pia nikiwa nyumbani napenda kujirecord nikiwa naimba kitu, like hata kama napiga tu najirecord afu naangalia nimeimba.
Okay.
Kwa unajua saa zingine ukiimba hawezi kusikia all the details kwa sababu you're in the zone. So najirecord and then naichukua kama like the way they do with sports. Naangalia, hapa niliimba vibaya na afu naandika kabisa like hapa nilivyoimba, hapa niliimba vibaya, lazima niimbe hivi hivi.
Yeah.
And then the next day nafanya tena. Afu waga naangalia my videos kama like a way of inspiring myself, like that I took the month before and then the next month naangalia through that practice, yani nilivyoimba kabla na nilivyoimba at the end of the month, so different, and it sounds so nice. So I don't even remember what you asked me. I don't even know what I'm talking about anymore. Like, I got carried away.
Nimekuelewa, nimekuelewa, lakini umeniongezea, umenipa vya ziada. Well, so wewe nyimbo zako unazipataje? Like unapokuwa unapata melody mpya au nini, zinakujaje? Uko kwenye piano ama hata hapo tu kwa mfano unapata kimelody, zinakujaje?
Yeah. I don't know, it's different for each song. Like saa zingine huwaga naweza tu kuwa hata sifanyi chochote. Yani it's very weird. Like naweza kuwa hata kwenye gari or doing anything, then I'll just get an idea in my head like, oh my God, tachukua simu yangu, ta record haraka sana. And then like when I get home I'll expand on it more.
Ah, yeah.
Or I don't know, saa zingine labda sijaandika anything, niko studio tu nikisikia beat au nikisikia ile the vibe, then do I get like, I don't know, it just comes. It just comes naturally like yeah, sijawahi kusema yani sasa hivi nakaa kalamu nitaandika, no, like huwaga inakuja, it just comes naturally, yeah.
Yeah. Hakuna formula moja. Nitafute hit hapa. Haiji hivyo.
Au labda napiga kinanda afu nasikia kitu, ooh, it just comes out of nowhere, yeah.
Aha. Umeshawahi kupata idea fulani ya melody alafu ukaisahau na ndio ikawa imetoka hivyo? Inauma sana najua.
Yani alafu umenikumbusha machungu yani alafu ndio maana nahakikisha yani unaweza kukuta yani hata niko jikoni au niko na mama tunapika, alafu mtu anaongea na mimi nasema shh, hamna, hamna, natafuta simu, hamna.
Ah. Okay.
Yani sitaki mtu anidistract kabisa kwa sababu saa zingine it's so sad.
Usipoteze. Kweli.
Yani it's so sad, alafu nakumbuka yani kuna ile melody moja ilikuwa kali, alafu sasa ah, basi tena.
Ilikuwa noma sana. Alafu uipati tena.
Ah, alafu inauma.
Wow, interesting. Ushapata melody ndotoni?
Ah, yes. Actually, yes. Saa zingine, yeah, it happens all the time.
Eh.
Naweza kuamka in the middle, lakini with those songs, it's mostly like Christian songs, worship songs normally.
Ehe.
I'll have a dream maybe that I'm singing it and then tamka and I record, obviously, ili nisisahau, then I'll go back to sleep.
Oh, okay.
Yeah.
Well, inanitokeaga pia mimi sio mwimbaji lakini nakuwa na kimelody cha ajabu ajabu nacho na kiimba, lakini unaikumbuka kabisa. It's amazing hiyo process kwa kweli.
Yeah, it is.
So una rekodi pia nyimbo za worship ama ni kwa ajili za dini tuseme?
Oh yeah, kabisa. Yeah, because mimi, it doesn't matter, like I'm very rooted in my faith, like so until today, until tomorrow, ninaandika nyimbo za worship, ninazirecord.
Oh yeah.
Hopefully one day nitaweza ku release like a worship album or something.
Oh yeah.
Yeah.
Please do.
Yeah.
Please do. Kwa sababu najua itakuwa amazing.
Yeah. Yeah.
Nani ni your favorite gospel singer Tanzania?
Oh, Tanzania.
Kabla ya kwenda nje. Maana niwahi kwenda kwenye na by the way kanisani watu wanaimba.
Wote wazuri lakini
Last time nimeenda kwenye live recording ya Joel Lwaga.
Yeah.
It was amazing. Nikawa nasema Tanzania kuna mziki huu huu kweli Tanzania, kwa sababu huwezi sikia kwenye radio, huwezi sikia wapi, lakini kule kwenye makanisa kuna waimbaji.
Yeah. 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 Alafu hapo ndo iko fresh.
Yeah.
It's not the same. Like when you go to like live worship, it's not the same like on the recording.
It's crazy. Yeah.
Yeah.
So back to question inakuuliza nani?
Yeah. Oh, they're all really good. Lakini I don't know. I can't pick.
Oh yeah, okay.
Really, I can't pick. They're all really, really good. Yeah. Also, mimi in the past nimeshawahi kutoa nyimbo za kuworship. So if I had to pick one, I would say I am my favorite, to be honest. But what I think ni they're all really great in their own, kwa sababu Mungu anampa kila mtu karama, their own individual talents. Kuna mtu akipanda on the pulpit, on the altar, and they worship, it's so different from somebody else. So I think they're all great in their own way. Yeah.
Ushamsikia Angel Benard? Okay.
Yes, I have. Yes.
Yeah.
She's great.
Siku hizi anaimba kwenye makanisa makubwa Marekani kama yule kule kule, yani nimependa alivyo transform.
Yeah. Yeah.
So kwa nje nani ambaye unampenda?
Ah, it's hard to pick. I don't know. But like the ones I listen to the most is there's a group called Maverick, Maverick City.
Eh.
I don't know if you know them.
Ni kundi?
Yeah, Nikundi.
Aha.
They're really, really good.
Silijui. Okay. Nitabidi nikalitafute.
Yeah, I listen to a lot of that, a lot of Travis Green. There's a yeah, actually she's like young, anaitwa Doe. Really, really great music. Jonathan McReynolds. Yani kuna wengi sana. I don't even know. Unajua kuna zile nyimbo pia ambayo hata hujui wameimba nani, lakini when you're praying, you hear them all the time.
Lakini ni noma sana. Yeah.
Yeah.
Ah, interesting.
Yeah.
Well, so timeline yake ameshatuambia mwezi June mambo yanaanza kudondoka. Unajipicha lini unaweza ukaachia kama sio album basi EP, kitu fulani ambacho ni collection?
Mwezi wa 6.
Una picture lini unaweza ukaona karibuni?
Yes, karibuni sana. Actually, project ambayo nimekuwa naifanya ni EP ambayo inatoka karibuni.
Oh, interesting.
Yes, so that's like, it's actually inakuwa my first official EP.
Okay.
So I'm very, very excited. Na inakuwa inatoka mwezi wa 6.
Okay. So tutarajie, kwa sababu Rockstar najua sio watu wa vitu vidogo vidogo, tutarajie kuitwa kusikiliza, sio listening party ama session.
Yeah, kabisa. Don't worry, don't worry. Relax, chill, chill. It will all unfold slowly, slowly. But I'm very excited.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.